Harmonize pamoja na mtu mzima Ibrahim Nampunga kwa maana ya Ibra, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo ametafutia ugali, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1998, waliondoka nchini toka Septemba 2 kwenda nchini Marekani kwa ajili ya ziara ya kimuziki ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Harmonize World Tour. In case you don't know, wameshamegua tayari show 4 kutoka katika muunganiko wa show hizo ambazo zinafahamika kama Harmonize Tour, ambapo show ya kwanza ilifanyika Ohio. Ni moja kati ya show ambazo hazikwenda poa sana kutokana kwamba mashabiki hawakuwa wengi, lakini pia iliweza kupata mapokezi tofauti tofauti kutoka kwa wabongo. Lakini show ya pili ilifanyika Houston, Texas, moja kati ya show ambayo iliweza kwenda poa na vibe lake halikuwa la kitoto. Lakini pia show ya tatu ilifanyika kule Phoenix, Arizona, moja kati ya show ambazo ziliweza kumweka Harmonize kwenye nafasi nzuri kimuziki na kuweza kumtangaza kutokana na kwamba the way ambavyo watu walionekana kumtuza hela nyingi na vitu vingi viliweza kuendelea. Lakini show ya nne ameifanya kwa tamasha ambalo linafahamika kama African, I mean linafahamika kama Afro Nation, moja kati ya show ambayo alifanya siku ya tarehe 23 Septemba 2021, na ni moja kati ya show ambazo Harmonize aliweza kuamsha vilivyo. This time around inayo taarifa nzuri kutoka kwa mtu mzima Harmonize, Hamonenga Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar pamoja na mtu mzima Ibrahim Nampunga kwa maana ya Ibra, wengi wakipenda kumuita Chinga pia kwa majina ambayo amekuwa akitafutia ugali. Na taarifa hiyo, hawa jamaa sio wazembe as you are thinking, yani moja kati ya watu ambao wana uwezo mkubwa na wamekuwa walali, wana fight day and night kuona kama wataweza kuingiza mkono wao kinywani, kutokana kwamba wakiwa bongo wana fight, wakiwa nje wana fight pia. Sasa naenda kusogeza na story nzima, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni ukaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, itabidi uyabonyeze, na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa unaweza kuzi access. Sasa kabla tujaweza kwenda mbali, inabidi ufahamu kwamba mtu mzima Harmonize, Hamonenga, Jeshi Tempo pamoja na Ibra wameingia studio kwa ajili ya ngoma. Hatujajua kama ni ngoma ya ile ambayo inafahamika kama Pombe, kwa sababu nakumbuka last time nilikusogeza na story ambayo inahusiana na mtu mzima Ibra pamoja na mtu mzima Harmonize kuweza kutease kuonesha ngoma yao ambayo inafahamika kama Pombe ambayo ipo kwenye maadhi ya mapiano. Sasa tujajua kama hii ambayo inaonesha ikiwa studio kwamba ni ile ya mapiano ya Pombe ambayo alituahidi hapo awali au hii ni ngoma nyingine. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kwamba mtazamaji wangu huenda una maoni yako katika hili. Kikubwa ambacho pia inabidi ukifahamu ni kwamba mtu ambaye wako wanapiga naye kazi this time around maeneo ya Las Vegas si mtu mwingine lakini producer kutokea Nolo ambaye anafahamika kama mtu mzima Mr. Simon Official, moja kati ya maproducer ambao wamekuwa wakifanya kazi na wasanii wengi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini si tu maproducer kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, amekuwa akifanya pia kazi na wasanii kutokea Norway, na ni moja kati ya master, yani anafanya mastering lakini pia anafanya mixing, lakini pia ni sound engineer. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya watu ambao wanategemewa sana na game la muziki wa Bongo Flava, mtu mzima Mr. Simon Official ambaye ndio producer ambaye Harmonize aliona ni bora mlipie nauli anaweze kukwea naye pipa mpaka nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki, kwa maana ya kuweza kumrekodia ngoma zake na kuweza kuweka sawa kila kitu ambacho kinaendelea. Na Harmonize aliweza kuthibitisha kwamba alithibitisha Septemba hii kwamba yupo kwenye maandalizi ya albamu yake ambayo inafahamika kama Arizona. Arizona ni moja kati ya albamu ambazo Harmonize anategemea kuziachia ikiwa ni albamu ya nne, ya tatu I mean, ambapo albamu ya pili tayari imeshakamilika na iko tayari, inafahamika kama High School. Ye mwenyewe anasema kwamba ameweza kutumia nguvu nyingi, akili yake nyingi kuweza kutengeneza albamu hiyo. So let us wait and see tuone kitu kita happen, lakini as we all know kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar amekuwa sio mtu wa kuweza kuangusha mashabiki zake. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kutoa kitu kizuri, product nzuri kwenda kwa mashabiki zao, na watu wengi wamekuwa wakiappreciate kile kitu ambacho wamekuwa wakipatiwa na msanii wao, na si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkahar, wengi tukimfahamu kama Jeshi all the way from Mtwara, Tanzania. Unamzungumzia CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambazo huenda ndo record label namba moja kwa kuzungumziwa this time around, kutokana kwamba imeweza kuzalisha vipaji ambavyo vina impact kubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Ukimzungumzia mtu kama Angela the Black Queen, lakini ukamzungumzia mtu mzima Country Boy, Country Wiz, wengi wakipenda kumuita Mandingo pia, Lakini ukamzungumzia mtu kama Kill, moja kati ya vijana ambao walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music. Kill pamoja na Chidi walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba kwa maana ya Ali Kiba au King Kiba, na wakaweza kujiunga rasmi na record label ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal. Na this time around tunasubiria ujio wa mtu mzima Chidi, kutokana kwamba Jeshi alikuwa ameahidi kuweza kumtambulisha Chidi ya siku ya tarehe 24, lakini akaona sio kesi wala sio dawa kuweza kuahirisha, na atatangaza siku rasmi yeye kuweza kumtambulisha msanii Chidi chini ya record label yake ya Konde Music Worldwide. Hii ni nafasi nzuri, as we all know kwamba mtu mzima Jeshi Tembo ni mmoja kati ya vijana ambao walijengua kutoka katika record label ya WCB Wasafi, ile ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita majina kibao. Sasa Harmonize mmoja kati ya ambao waliji multiply by zero au waliweza kuondoka katika record label hiyo toka mwaka 2009 na kwenda kuanzisha 2019 na kwenda kuanzisha record label zao, na unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya record label ambazo zimeweza kufuatiliwa sana this time around, lakini si tu kufuatiliwa bali na kuzingatiwa na the way ambavyo wamekuwa wakitumikia vizuri kiwanda cha game ya muziki wa Bongo Flava, ndio kinaifanya Konde Gang iendelee kubaki kwenye spotlight. Lakini kikubwa pia ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa ni kati ambao mmeweza kutisha kinoma na makumbuka. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yamekuwa colorless, na hiyo itakupa taarifa kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata toka ukizidaka hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania from January to December, kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Sisi tumekuwa tukiunlock. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ni hitmaker wa ngoma ya Teacher ambayo ina zaidi ya watazamaji milioni 450,000 katika mtandao wa YouTube. Imemaliza wiki 3 katika mtandao huo, lakini imepata subscribers zaidi ya milioni 2.700, huku ikiwa imedropshia zaidi ya comments 9,500 katika mtandao wa YouTube na imekaa namba 9 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Lakini pia mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, wengi wakipenda kumuita Chinga pia. Ngoma yake ya mwisho inafahamika kama Jipinde ambayo imemaliza mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube. Imetazama watu milioni 3.200,000 katika mtandao huo. Likes 51,000 ziliweza kudropisha kupitia katika ngoma hiyo ya mtu mzima Ibrahim Nampunga, lakini dislike 2,300 zimeweza kudropishwa pia, huku ngoma hiyo ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers milioni I mean 397,000 na imedropishwa zaidi ya comments 10,000. Nategemea kwamba na maoni yako utaweza kunidropishia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba utakuwa ukipata infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata. Bana, mimi sina mengi, kikubwa ni kwamba mimi na sign out.